And welcome guys to Mama Sairu YouTube channel. Huyu mama ni yule wa kuongeanga tu story tu story, mara anaweka tu wimbo, mara yes, beautiful stories from this mama. Just follow me, subscribe to my YouTube channel. Okay, nilikuwa naongea juu ya I was cheated by a man. This is part 2. So, simu jamaa ameenda ameoa village girl. Nimesikia ameoa, I wanted to kill myself. I had hidden agendas. Nilitaka hata niende kwao. Niende na kamba wakati wamelala nijiwekelee kwa mti nje. Nijinyonge hapo na niandike barua niseme fulani ndio amefanya nimejinyonga, because everybody knew this friendship for long. We had been friends for long. Anyway, vitu zingine yani nilikuwa nalia throughout. Have you ever cried because of a man? Stop it. Never. Mungu akikataa amekataa. Ikiwa ingiani ingiani, wachana nayo. Fanya vitu zingine hata ikiwa ni mwanaume wa aina gani. Mungu akideny, kubali tu yaishe. So mi nikabaki hapo nimesubaa sasa. Sikuwa nataka wanaume wengine because si nilikuwa na crush wangu, nilijua this is final. Sasa imagine, ndio tunasemanga usiwahi kuwa na mwanaume mmoja, kuanga na part two in case of anything, kuna mahali unaweza kimbilia. I had nobody else apart from him. Sasa kuanza tena kuingia msituni kuanza kutafuta, imagine it was hard. So tukakaa tu, it was hard. I had to persevere. After 2 months, imagine yule mwanaume kwa sababu hana akili, haki wanawake tukue watu wa maarifa. Anaona mimi ni mjinga, anakuja mpaka kwa nyumba ati ananitaka. Can you imagine such a man? Eh? Saa hii sio kwake unaenda, anakuja kwako ati anakutaka. Ukweli nilimutusi. I abused that man. I wanted even, nilitaka kupika manduru niseme, who is this in my house? Alikuja under which circumstances? Si alioa? And then aki wanaume na nyinyi aki. Simukuange na second thought. Aoni ile damage amenifanyia for 4 years and now he wants to come back. Eh? Hati unajua it was by bahati mbaya huyu msichana akaconceive, nilikuwa karibu nifungwe na wazazi wake, na ulikuwa na hanya unaniwacha. Eh? Can you reason? Can you listen to such statement surely? Hmm? Nilisikia vibaya sana, sikutaka hata kumuona, sikutaka hata kumuona. Wanaume hati sijui wana reason haje. So that was the end of the story. Mi nikajipea shughuli na Mungu akafungua njia. Unajua wakati imefungika mlango, unapata dirisha iko wazi, unapita. So hata alikuja kusikia nilipata bwana wa nguvu, alishangaa kuamini. Eh? He was like, huh? Kwa hivyo niliwacha mtu mwenye alikuwa na baraka zake. Anyway, thank you for my subscribers. I welcome you. Nitakuwa nikiwaletea tu story tu story. That is all of the cheater man. Thank you.